Jambo linaumiza, jambo linakera, jambo linakwaza mtu kabisa. Kiongozi anaweza akasema haya, lakini sisi Chadema tunajiandaa, sisi Chadema tunajipanga. Tumesema ni afadhali wakakuta makaburi yetu, wakakuta maiti zetu, lakini hatutapiga magoti kwa yeyote, hatutamsujudia yeyote, hatutamwogopa yeyote. Mungu wa mbinguni awe nasi. Tutasimama kidete kwa ajili ya hili, kwamba wanaweza mtu akawa anachezea nchi yetu, anachezea taifa hili kwa sababu ya interest za kwake, kwa sababu ya maagizo kutoka juu, kwa sababu ya kulinda kibarua chake. Chadema hatutokubaliana nalo. Tunakwenda kushiriki uchaguzi, hatutamwogopa yeyote. Yeyote atakayesubutu kuiba kura, alishasema Nape hapa kwamba itategemeana na atakayetangaza na atakayesimamia. Tunajua atakayetangaza aidha ni mtendaji, aidha ni mwalimu. Niombe wote watakaosimamia na kutangaza uchaguzi huu, kila mmoja akatende haki. Akitenda haki, Chadema tutampa mkono wa heri. Asipotenda haki, tutashughulika kama mhalifu mwingine. Asipotenda haki, tutashughulika naye kama mhalifu mwingine. Na mimi nimeshasema na sisi tumeshasema, mtu yeyote atakayeharibu uchaguzi huu, hatutakwenda kuhangaika na barabara. Hatutaenda kwenda kuhangaika na matairi eti watu wetu wachome. No, barabara ni za kwetu, tuna sisi tutazipita, tutahangaika na yule ambaye amehujumu uchaguzi huu. Uwe ni polisi umehujumu uchaguzi huu, tutahangaika wewe pamoja na familia yako. Hatutaruhusu ujinga kama huu kaendelee kwenye taifa ambalo sisi tunasema tunajitawala. Wapo watu wengi wenye nia na dhamira njema, wapo wanaweza akafanya kazi. Wapo jeshi la polisi ambao wanafanya kazi yao kwa taaluma, lakini kwa maagizo kama ya haya ya DC kabisa Warongido wanavyotuambia, hatutokubaliana nalo. Huo ndio ukweli. Ifahamike hivyo na msimamo wa Chadema uwe hivyo, kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi pamoja na sheria zao mbovu. Na ndio maana unaona walipitisha sheria kwamba uchaguzi utasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Leo wamepeleka tena kwa Mchengerwa, kwa TAMISEMI, ambaye na yeye ni mwanasiasa na yeye ni mbunge na bado ana ndoto, ni mkwe wa rais, amejitungia sheria zake. Leo wameleta mkanganyiko, pamoja na kwamba tumeenda mahakamani kudai ufafanuzi wa kisheria hii. Uchaguzi tunashiriki. Niwaambie wa Tanzania, niwaambie wana Mbeya, hakuna kula yenu hata moja itaibiwa. Tumejiandaa kulinda kula hii kwa njia yoyote ile wanayoijua na wasiojua. Hakuna anayependa haya, hakuna anayependa mambo ya hovyo yaendelee maporini. Kinachoendeleaga porini ni kuwinda. Porini mapori mengine sio salama, yana simba, yana tembo. Sasa mtu anapoleta taarifa kama hizi, kauli kama hizi, viongozi mbalimbali wanaleta matamko ya hovyo kama haya, hatuyapendi haya, lakini hatuyaogopi. Huo ndio ukweli. Matamko yao kama wameleta kwa sababu ya kusema wanawaogopesha Chadema wa Tanzania, hatuyaogopi. Ni afadhali wakakuta makaburi yetu ili tukaende mbinguni na Mungu atatupokea, kuliko tukawa tunakwenda safarini huku tumepiga magoti kwenye Chama cha Mapinduzi. Hatutokubaliana nao. Hizi ni janja janja tu za Samia. Hizi ni porojo plaza. Ni namna ya kutuliza tempa za Watanzania. Ni namna ya kutuliza tempa za Watanzania, kumuondoa, kutengua nafasi yake. Umetibu tatizo. Alishakwambia kuna vitu vinaendelea porini. Wametibu kinachoendelea porini. Umesikia we Samia amesema hapa kwamba bwana kilicho huyu mtu porini alikuwa anafanya hichi na hichi, sasa tunaamini kimeisha. Umesikia wapi? Amemtengua, hakuna maelezo. Maana yake porini atatafuta replacement nyingine ili akaendeleze kile ambacho yule alikuwa anaendeleza nacho porini. Ameshasema hakuna diwani anayeweza akapita bila mkono wa serikali. Nini tafsiri yake? Umesikia hapa? Umesikia Samia amesema chochote? Sisi tunajiandaa. Sisi tunajua ni Gresha wanamtengua, kesho kutwa tena watamteua. Ni Gresha. Nape ametenguliwa mara ngapi? Na ameteuliwa mara ngapi? Kwa hiyo sisi hatupo tayari. Hizi ni kauli za danganya toto. Ndio maana sisi tunasema kama wana dhamira mbaya, kama forala zake anataka zifanye kazi, amchukue huyu na wasimtreat na wasimtight, awasaidie kwamba Samia porini kilichokuwa kinafanyika ni hichi. Na hawa madisisi wote walikuwa wanaitwa, si wote waliitwa Ikulu? Watendaji wote si waliitwa Ikulu? Leo unataka tushituke nini? Hatushituki, hatuogopi. Tunachojua ni Gresha. Kinachofanyika ni kwamba huyu amejikuta ametoa siri, Mungu amepitia tu kwake, siri akaitoa. Dhamira ya CCM kwenye uchaguzi huu sio nzuri, lakini pamoja na hayo hatutaogopa. Tunajenga taifa moja. Sisi hatujengi Kenya, hatujengi Mogadishu, tunajenga Tanzania iliyo imara zaidi, na tutaendelea kuifanya hivi. Kwa hiyo tuwaambie CCM Kwa hichi mnachokifanya hamturudishi. Ndo wanatupa njia mbadala ya kuhakikisha tunapambana nao, si vyale. Hatutowaacha salama. Huo ndo msimamo wa Chadema kwenye taifa hili. Na mkoa wa Mbeya tumejiandaa kwa ajili ya hilo. Watu wetu wanapotea, wanaumizwa. Leo mtu anakwambia kuna vitu tunavifanya kwenye mapori, na mnasema kabisa DC hajafanya tu Longido peke yake, amefanya kwenye majimbo mbalimbali. Ameshasema majimbo fulani fulani, yamkini hata majimbo ya mkoa wangu wa Mbeya amekuja. Sasa si ni kauli za kuumiza, ni kauli za fedhea za kiongozi anaweza katoa. Haziji kwa bahati mbaya kama alishawahi kusema waziri. Unategemea Mungu afanye nini? Ni waombe Watanzania wenzangu, CCM wameshatusaidia. Wameshasema kwamba hakuna kiongozi anaweza anapitaga halali bila serikali. Sasa ni wakati wetu. Kazi ya kulinda kula isiwe ya Chadema peke yake, isiwe ya Wakara peke yake. Kazi ya kulinda kula mwaka huu iwe ya Watanzania wote, wanachadema wote, bila kujalisha vyama vyetu. Kila mmoja kalinde kula yake. Tukifanya hivyo, CCM ni wepesi. Tusiache hii jahazi kama la sehemu moja. Leo yapo kwa wale wanaopotea, kesho yapo kwako. Kama sio kwako, ni kwa mtoto wako, ni kwa kaka yako, ni kwa mdogo wako, ni kwa mtoto wako. Kila mmoja atapewa dhamana, ana mateso haya yatamhusu. Tumeona kilichofanyika kwa mtoto wa Filikunjombe. Baba yake alikuwa CCM kindakindaki, leo yako wapi? Leo ana ilani CCM. Wapo wengi wamenyang'anywa mashamba yao. Sasa tuungane, tukemee hii tabia. Uchaguzi tunaokuja, uchaguzi sio walele mama. Si tumejiandaa na tuko safarini. Wasitishwe na kauli hizi, lakini wasisipuuze. Nirudie tena, wasitishwe na kauli hizi, lakini wasizipuuze. Tuchukue tahadhari nazo. Maana yake tujiandae zaidi ya maandalizi ya kawaida ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Sisi uchaguzi tunakwenda kushiriki. Tumeshaanza vikao mara kadhaa. Jana tulikuwa na kikao hapa, kikao cha mashauriano. Juzi tulikuwa na kikao hapa, siku zilizopita tulikuwa na kikao hapa, na sisi tunaendelea na vikao na mikutano kwa kadri itakavyowezekana. Mbeya wanaendelea na mipango mbalimbali kwenye kata zao zote 36 kuhakikisha Tulia hapenyezi hapa. Tunajiandaa. Majimbo yote 7 ya mkoa wa Mbeya yamekwiva na wako tayari kuiamini Chadema, na sisi tuko tayari kuwatumikia na kuwapa ushirikiano. Tunachokiomba kwenu, kauli hizi tusiziogope, lakini kauli hizi tuzisipuuze. Tuchukue nazo tahadhari, tuende nazo sambamba. Maana yake wametupa wakati mzuri wa kujiandaa. Kama tulijiandaa asilimia 70, 80, tujiandae zaidi ya asilimia 100 kuhakikisha tunapambana nao hapa, na inawezekana. Hakuna anayependa haya, hakuna anayependa mambo ya hovyo yaendelee maporini. Kinachoendeleaga porini ni kuwinda. Porini mapori mengine sio salama, yana simba, yana tembo. Sasa mtu anapoleta taarifa kama hizi, kauli kama hizi, viongozi mbalimbali wanaleta matamko ya hovyo kama haya, hatuyapendi haya, lakini hatuyaogopi. Huo ndio ukweli. Matamko yao kama wameleta kwa sababu ya kusema wanawaogopesha Chadema wa Tanzania, hatuyaogopi. Ni afadhali wakakuta makaburi yetu ili tukaende mbinguni na Mungu atatupokea, kuliko tukawa tunakwenda safarini huku tumepiga magoti kwenye Chama cha Mapinduzi. Hatutokubaliana nao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.